Okay, kuna skills ambazo system admin anatakiwa kuwa nazo, anatakiwa kuzijua. Katika video hii tutajifunza zile skills za awali kabisa ambazo system admin yoyote anatakiwa awe na skills hizi. System admin anatakiwa ajue vitu vingi, lakini kuna vile vitu ambavyo ni vya msingi na ni vya awali ambavyo system admin yoyote anatakiwa kuvijua. So katika video hii tutajaribu kuangalia kimoja badala ya kingine kinamsaidia eneo gani system admin, sababu kuorodhesha na kuandika kwamba system admin anatakiwa ajue vitu hivi hakutoshi, bali pia uweze kutoa na maelezo ya kina kwamba skills fulani inamsaidia admin sehemu gani. Kwa mfano unaposema system admin anatakiwa kujua kompyuta, sasa hiyo kompyuta inamsaidia wapi? Kwa hivyo kuorodhesha zile skills peke yake hakutoshi, pia utoe na maelezo tena ya kina, hiyo skills ambayo umeandika inamsaidia system admin wapi kwenye majukumu yake, inamsaidia eneo gani? Sasa katika video hii sasa in detail tuangalie skills moja badala ya nyingine, kwamba hiyo skills inamsaidia system admin wapi. Okay? So system admin kama nilivyosema anatakiwa kujua vitu vingi sana, lakini kuna vile vitu ambavyo ni vya lazima, yani hawezi kuviepuka, lazima avijue tu, na endapo hata miss kuvijua vitu hivyo, of course hiyo kazi ya system admin inaweza kawa na changamoto kwake, ataweza kusuffer kwenye mambo mengi. Kwa nini? Kwa sababu kuna skills amemiss, hazifahamu. Kwa hiyo skills ambazo nimeziandika hapa ni za msingi na za muhimu, kila moja inatumika, kuna eneo inamsaidia. Okay? So kuna baadhi ya skills ambazo sio za kikompyuta, lakini kuna skills ambazo hapa ni za kikompyuta. Kwa hiyo tumezichanganya zote, zote zinatakiwa ili ziweze kumsaidia system admin kwenye kutekeleza majukumu yake. Okay? Tukianza na hii skills ya kwanza kabisa, system admin anatakiwa awe na diagnostic skills. Sasa hii diagnostic skills maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ni ule uwezo wa kutambua na kuweza kuchukua hatua. Yaani kutambua na kuchukua hatua maana yake ni nini? Nikichukulia mfano kwamba kompyuta imegoma kuwaka. Pengine tatizo ni RAM au processor au tatizo ni power supply pengine imeungua. Kwa hiyo tunaposema diagnostic maana yake ni kwamba aweze kujua hii kompyuta kwa nini haiwaki. Akishaipata sababu tu tunasema huyo ana diagnostic skills. Ameweza kufanya diagnosis kwenye kitu ambacho kilikuwa kina matatizo na akagundua tatizo. Kwa kile kitendo cha kugundua tatizo, wewe una diagnostic nini? Skills. So huwezi ukawa na uwezo wa kugundua tatizo endapo haujui kile kitu kikiwa kizima kinafanyaje kazi. So ili uweze kujua tatizo ni nini, kwanza ujue kikiwa kizima kina operate vipi, ili kikiharibika ujue kwamba kime misbehave. Okay? So diagnostic skills ni skills ambayo ni lazima usome, yani lazima uwe umeenda shule. Huwezi ukasema na troubleshoot computer haiwaki halafu huna maarifa yoyote. Haujui hard disk ni nini, haujui processor ni nini, haujui RAM ni nini, alafu unasema unafanya diagnostic skills. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lazima uwe na maarifa sana ya hardware pamoja na software ili uweze kufanya troubleshooting ya kompyuta kama imegoma kuwaka. Nimechukulia mfano mrahisi tu wa kompyuta imegoma kuwaka, lakini mifano ipo mingi. Kuna printer, kuna network sometime inaweza kawa ni down au network sometime haipatikani. Shida yoyote ambayo inahusu mambo ya miundombinu ya kikompyuta, kwamba ukiwa na uwezo wa kutambua tatizo ni kitu fulani, wewe umefanya diagnosis pale, kwa hiyo una diagnostic skills. Kwa hiyo diagnostic skills ni kama troubleshooting skills. Ujue tatizo ni nini na uweze kulitafutia ufumbuzi. Inaitwa ni diagnostic skills. So ukikosa haya maarifa, hauwezi kufanya kazi ya system admin, kwa sababu yatakuwa yanatokea matatizo mfano katika taasisi, halafu unashindwa kuyatafutia ufumbuzi, unaita watu wengine, unawalipa na kuja kukufanyia kazi mambo ambayo wewe mwenyewe ungeyaweza. Sasa unajiuliza, huyu system admin aliyokuwa hapa ana msaada gani ikiwa mambo madogo kama haya yanamshinda? So kuna mambo madogo madogo of course ambayo huhitaji msaada wa mtu. Mambo madogo madogo kama kompyuta haiwaki, kuinstall operating system, network kuitroubleshoot ni mambo ambayo unayafanya system admin. Kwa hiyo sasa huwezi kuyafanya mpaka uwe na hii skills ya diagnostic. Yaani uweze kugundua kwamba kitu kwa nini hakifanyi kazi. Uweze kugundua tatizo ni nini. So uweze kudetect problem ipo wapi ili uweze kuitroubleshoot. Kwa hiyo diagnostic skills ni skills ambayo inaenda na troubleshooting skills. Yaani uweze kugundua tatizo, uweze kuweka plan pale, plan yako ya kuweza kusolve tatizo lile, alafu mwisho kabisa uje kufanya documentation. Documentation maana yake ni nini? Maana yake Endapo tatizo lilitokea kompyuta haiwaki, for example. Kwa hiyo kama kompyuta haiwaki, kuna hatua ulizifata mpaka ukalitatua tatizo lile. Sasa zile hatua zile inatakiwa uziandike sehemu, labda kwenye diary. Mara nyingi tunaandika kwenye vidari fulani ambavyo unakuwa ni kidari unatembea nacho, unaandika zile problem ambazo umeshawahi kukutana nazo na umezitatua vipi. Hiyo inasaidia pale ambapo likitokea tatizo la mfano ule siku nyingine, unakuwa unarejea kwamba ulilisolve vipi kwenye diary yako. Hapo tunasema umefanya optimization. Optimization maana yake ni kwamba kile kitu ambacho kizuri sana ulikifanya, kile ndo nakidokumenti kwamba kompyuta iligoma kuwaka, hatua hii niliyoifuata ndio imesaidia kompyuta mpaka ikawaka. Sasa hiyo hatua unaiandika kwenye diary. Kitendo cha kuiandika tunasema umefanya optimization. Kitendo ambacho una dokumenti ile hatua ambayo ili perform vizuri kwenye troubleshooting yako. So diagnostic skills maana yake ni nini? Uwezo wa utambuzi na kuchukua nini? Action. Okay? So unaona kabisa system admin yeye kuandika tu anatakiwa awe na diagnostic skills peke yake hakutoshi. Pia utoe na maelezo ya kina sana kwamba hii diagnostic skills inamsaidia system admin wapi. Kwa inamsaidia system admin kwenye utatuzi wa matatizo ya hardware, networking, operating system na matatizo mengine ya kimifumo, information systems na matatizo mengine. Kwamba awe na uwezo wa kutambua tatizo ni nini, yani wa kuobserve shida ni nini, wa kuweka plan action ya kutatua tatizo hilo na kufanya optimization pia, kwamba akishakuwa amesolve tatizo a document sehemu. Okay? Hiyo ni diagnostic skills. So ukimiss hii skills, of course unaweza ukawa system admin, lakini utasuffer sana kwa sababu ukikutana na tatizo utakuwa unalikimbia sometime, unaogopa na utakuwa hujiamini. Hujiamini kwa sababu kuna mara nyingi watu ambao hawajiamini wanakuwa na skills ambazo wamemiss, hawana skills. So ukiwa na skills ya kutosha sana ya diagnostic unakuwa competent. Unakuwa unajiamini kwa sababu unajua vitu, namna ya kuvipangilia, namna ya kutroubleshoot matatizo ya kikompyuta. Okay, so kuna hii skills ya pili tunaenda kuiangalia sasa. Hii inaitwa ni decision skills. Maamuzi. Na hapo kwenye maamuzi hapa wengi tunaferi. Decision skills wengi tunafanya nini? Tunaferi. Unaweza kuwa ni mtu mzuri sana kwenye kufanya diagnosis, lakini kwenye kufanya maamuzi ni mzito. Yaani kitu kidogo tu unachukua siku nzima hujafanya maamuzi. Na kumbuka kwamba kuchelewa kufanya maamuzi unasababisha operational za taasisi kwenda vibaya, kupata hasara na mambo mengi. Yaani maamuzi yanatakiwa yafanyike kwa wepesi na kwa haraka zaidi, tena katika hali ambayo kwamba ni effective decision. Effective decision ni maamuzi ambayo kwanza yamefanywa kwa wakati, lakini pili yamefanywa kwa ufanisi. Tatizo linapokuwa limetokea una take action hapo hapo, usisubiri mpaka kesho kwamba nitalishughulikia kesho. Ni pale pale. Kwa hiyo unapolifanya unalifanya kwa wakati ule na kwa ufanisi tena uliokuwa wa hali ya juu. Kwa decision skills huwezi kuifanya mpaka uwe na maarifa yatakayokusaidia wewe kufanya maamuzi. So kufanya maamuzi pia ni maarifa ambayo pia sometime unasomea pia. Kufanya maamuzi unasomea kwa sababu maamuzi yanaenda na mipango. Uwe na mipango ndio utaweza kufanya maamuzi. Kwa maamuzi ni ile ambayo kwamba sasa umeshagundua tatizo ni nini, labda kompyuta haiwaki, umefanya diagnosis kwamba RAM ni mbovu au processor ni mbovu au RAM imekaa vibaya. Sasa amua unafanya nini. Kwa maamuzi maana una response kutoka katika diagnosis. Umeshagundua, then una take action, okay? So kuna skills ya tatu ambayo tunaenda kuiangalia inaitwa interpersonal skills. Lazima ujue kuongea na watu. Unaweza ukawa na maarifa mazuri sana ya kufanya maamuzi na kufanya diagnosis, lakini kuongea na watu huwezi. Manake of course kuongea na watu wanasema ni kipaji, yani mtu kuwa na uwezo wa kuongea na watu vizuri, kuelewana nao, wale watu wataweza kukusaidia kwenye kazi zako, kwa sababu sometimes matatizo mengi yanayotokea watu wa kawaida wanakuwa wanayajua yameanzia wapi. Kwa mfano, labda wanaposema kwamba kompyuta haiwaki, mtumiaji wa ile kompyuta ataweza kukueleza vizuri mara ya mwisho alipokuwa anaitumia ilikuwa inaonyesha dalili gani. So kupitia zile dalili wewe unaweza kufanya nini? Diagnosis, kwamba hii kompyuta inawezekana labda pengine monitor imeharibika kutokana na maelezo ya nani? Ya mtumiaji. So wale watumiaji wale, namna ambavyo utakuwa unawasiliana nao, lakini namna ambavyo utakuwa unawasiliana na top level management, kwa sababu wao ndio watakuwa wanatoa nini? Fedha za wewe kwenda kununua vifaa vya nini? Vya ICT.
So kwenye taasisi kunakuwa na watu wa top level, wale watu kwenye watu ambao ndio wanafanya maamuzi kwenye taasisi, mameneja, wahasibu na nini. Wale ndio watakupa wewe bajeti ya ICT ya kununua vitu vya ICT. So ukiwa na mawasiliano nao mazuri, utapata msaada mkubwa sana kwenye kazi zako na hazitakwama. So interpersonal skills ni ule uwezo wa kuweza kuishi na watu. Naweza kusema kwa urahisi tu. Kiswahili rahisi maana yake ni uwezo wa kuishi na watu vizuri, kuongea na watu vizuri, kutoa majibu ambayo ni ya kitaalamu. Of course, watu wengi ambao hawajui kompyuta huwa wanauliza mambo mengi sana yanayohusu kompyuta, mengi sana. Sometimes mengine wanauliza kwa kukuchallenge, unaweza ukauliza kwa kukuchallenge, lakini wewe kama system admin inatakiwa uwajibu kwa nini? Kitaalamu. Yaani uwajibu vitu kitaalamu zaidi kutokana na elimu yako ambayo umesomea. Hiyo yote inaingia kwenye interpersonal skills, okay? Lakini kuna communication skills pia, uwezo wa kuwasiliana. Kuwasiliana maana yake ni nini? Kuna taarifa nyingine ambazo unatakiwa umpelekee fulani, usimpelekee fulani kutokana na level zao. Kuna mmoja ni mkubwa, mwingine ni mdogo. Kwa hivyo inapendeza zaidi kama taarifa inatakiwa iende kwa mkubwa, iende kwa mkubwa. Kama hatakiwi kuijua mdogo, asijue mdogo, kutokana na level ya nini, ya taasisi. So kuna baadhi ya taasisi kama wewe ni system admin, ukiwa na shida unaenda moja kwa moja kwa manager. Lakini kuna baadhi ya taasisi lazima uanzie ngazi za chini kwanza, uanze kwa watu wadogo wadogo, afu wale wadogo wadogo ndio wanakupelekea shida zako kule juu. Hiyo inaitwa ni of course ni communication kama vile dimension fulani. Dimension kwamba kuna mawasiliano yanatoka juu yanaenda chini, mwingine anatoka chini yanaenda juu. Umeona? Sasa yale ambayo yanatoka chini kwenda juu sometimes yanakuwa complicated kwa sababu mpaka uandike barua na nini ndio imfikie manager ajue tatizo ni nini. Then manager ampigie simu mhasibu, mhasibu atoe fedha kwa ajili ya kununua vifaa vya ICT. Kwa unakuta kitu kinachukua wiki nzima. Kwa hivyo sasa tunaposema communication skills ni ule uwezo wa wewe kuwasiliana na top level management bila kuathiri chochote, hata kama umekiuka taratibu za organization za kuwasiliana na watu ambao wapo juu. Unakuwa umewasiliana nao, lakini umetumia study za mawasiliano. Ni nini ambacho unaenda kuongea nacho na ni nini ambacho hutaki kuongea nacho. Direct unaongea kwenye problem ambayo imekupeleka pale. So communication skills ni ya msingi sana. Ukimiss hii skills hutakuwa na uwezo wa kuwasiliana na top level management. Matokeo yake sasa tatizo linatokea, unabaki nalo mwenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaona ni sometime unaona kama ni unaona unaogopa sometime kwenda kuonana na uongozi. Kwa hiyo unakuta lile tatizo linaendelea kukua mpaka baadaye sasa unakuja kulaumiwa, kwa nini ukusema mapema, kwa nini umeshindwa kuongea na viongozi ambao pengine wangeweza kukufanyaje, kukusaidia kwenye kutoa budget ya kulishughulikia hilo tatizo. So communication skills ni maarifa yatakayo kusaidia wewe kujua ni njia gani utumie kuwasiliana na top level management kwa kuangalia structure organization inakutaka wewe upite wapi na wapi mpaka ufikie manager. Kwa hiyo unatakiwa ujue unafanyaje ili tatizo hilo lipeleke mapema kabla muda hujafanya nini, muda hujaenda na tatizo likawa ni kubwa. Okay? So kuna skills nyingine hii hapa inaitwa ni programming skills, na hii ni ya msingi. So programming skills, uwe na uwezo wa kuandika script mbalimbali, kujua language mbalimbali, high level programming. Wewe ni system admin, hatuwezi kujua kwenye hiyo taasisi kuna mifumo gani, kwa sababu inaweza kawa wewe ni system admin lakini umesomea telecommunication networks, alafu unaenda katika taasisi fulani haukuti miundombinu ya telecommunication networks, unakuta vitu vingine kabisa. Unakutana na matatizo ya printer, unakutana na matatizo ya kompyuta, vitu ambavyo wewe hujasomea, wewe umesomea telecommunication. Okay? So manake ni nini? Manake unatakiwa uwe na skills mchanganyiko mchanganyiko. Programming skills itakusaidia wewe kuweza kutatua matatizo katika hasa upande wa server side. Sometimes kwenye taasisi kunaweza kukawa na mifumo fulani fulani ambayo inatumika ya taarifa. Of course siku hizi tumekuwa tukiiona sana kwenye vituo vya afya, wanakuwa na mifumo yao, Health Information System, ambao wanasajili wagonjwa wakifika pale na nini, wagonjwa wanalipa bili mbalimbali. Yani mfumo wa afya. Na vituo vingi vya afya wanatumia mifumo ya namna hii, of course wananunua. Sasa ile mifumo kuwa nayo si tija. Tija ni kwamba inatakiwa ifanyiwe management ili iendelee kutumika. Management maana yake ni kwamba ule mfumo sio kwamba utakuwa unafanya kazi siku zote. Kuna siku uta corrupt kutokana na matatizo ya kiumeme. Tunajua kabisa umeme ukikatika hafla, server itazima. Umeme ukirudi, sometimes server inaweza ikashindwa kuwaka. Kwa nini? Kwa sababu umeme ulivyokatika ile server Mafaili ya operating system kwenye server haiko corrupt. Kwa hiyo unatakiwa yale mafaili uweze kuya nini? Kuyafanyia troubleshooting. Kwa hiyo huwezi kufanya troubleshooting kwenye server kama huna programming skills, kwa sababu server nyingi zina run katika Unix, katika Linux. Inaweza kawa ni Ubuntu au ni server ambayo ni CentOS na operating system nyingine. Kwa hiyo tukisema programming skills inakusaidia wapi? Hasa inakusaidia katika upande wa server side, kuweza kutatua matatizo yanayohusiana na server side softwares. Kwa mfano kama mifumo ya taarifa katika, nimechukulia mfano mrahisi tu, vituo vingi vya afya wana mifumo yao. Sasa nimechukulia mfano kwamba, chukulia mfano umeme umekatika afu hamna UPS. Kwa umeme unapokuwa umekatika maana yake nini? Kuna mawili. Ukija kurudi umeme, ipo uwezekano, probability ya kompyuta kuwaka huwaga ni nusu kwa nusu, yaani kuwaka au kutokuwaka, kwa sababu umeme unapokatika hafla unaidisturb operating system na mafaili yake yanakuwa hayajakuwa closed vizuri. Kwa hiyo ni rahisi mafaili ya operating system kucorrupt. Kwa hiyo unakuja kuiwasha server inawaka, lakini haimalizi, yani haimalizi mpaka mwisho. Kwa nini? Kwa sababu ime corrupt. Hard disk in sometimes inaweza kucorrupt pia. Hard disk inaweza kucorrupt total. Umeme ukikatika unarudi hard disk imekufa pale pale. Okay, so ukiwa kama system admin maana yake nini? Uweze kuingia katika server kisha kuifanyia nini? Troubleshooting operating system, kurecover yale mafaili ambayo yame corrupt. Na kwa sababu server ni operating system ambayo ni Linux, Linux lazima ujue programming ndio utaweza kuingia na kuweza kufanya troubleshooting, kwa sababu unaifanya troubleshooting kwa kutumia command line kwenye Linux. Kwa lazima ujue programming. So programming skills itakusaidia wapi? Itakusaidia kwenye upande wa server side. Itakusaidia pia kwenye networking pia. Sometime kunaweza kuwa na shida ya configurations kwenye network. Configurations zimebadilika za network, inatakiwa uende kwenye kila kompyuta uweze kufanya configurations, mfano za IP address. Kwenye server umebadilisha configuration au zimebadilika, uingie kwenye kila kompyuta badilisha configurations za IP address ili kompyuta zote ziweze kuwasiliana katika taasisi hiyo. Sasa huwezi kufanya kitu kama hicho kama huna programming skills, hutaweza kufanya configurations za IP address, kwa sababu IP address configurations zake ni kama programming fulani, kwa sababu kila kitu pale kinakuwa nini? Kinakuwa kama syntax fulani. IP address inafuata syntax. Okay? Kwa hii skills ya programming itakusaidia wewe katika upande wa hasa wa server side, kwenye mifumo ambayo ni server side. Okay, so kuna skills nyingine inaitwa analytical skills. Analytical skills. Haya ni maarifa ya kufanya, naweza nikasema analysis. Ili uwe system admin mzuri, uwe na uwezo wa kufanya analysis. Na analysis unayotakiwa kuifanya hapa ni computerized analysis. So analysis ya kufanya kwa kichwa, hapana. System admin anafanya analysis kwa kutumia kompyuta, sio kichwa, kwa sababu kutumia kichwa ni rahisi kupata errors za kutosha sana. Okay? So nini maana ya analytical? Analytical maana yake ni nini? Analytical maana yake ni kwamba wewe kama system admin kwanza unatumia kompyuta, kisha unakuja kutumia method mbalimbali, unatumia na models kuweza kujua problem ipo wapi. Yaani unatafuta tatizo kwa kutumia kompyuta sasa. Yaani tatizo ni nini kwa kutumia nini? Kompyuta. Kwa hiyo cha kwanza kabisa unatumia tools ambayo ndio hiyo kompyuta yenyewe. Cha pili unatumia na software. Cha tatu unatumia models mbalimbali. Cha nne unakuja kutumia nini? Method kwa ajili ya kuonyesha watu kwamba tatizo ni hili. Sasa kwenye analytical skills ufafanuzi wake ni kwamba mara nyingi hii inahusiana na masuala ya data analysis. Kwenye taasisi matatizo mengi sana wanawapelekea system admin, hata ambayo hayawahusu system admin anapelekewa, tuna uwezo kuyakataa sababu ni tatizo ambalo wamelishindwa, sasa watampelekea nani? Kwa hiyo huwezi kulikataa. Kwa hiyo unalifanya kwa kadri ya uwezo wako. Sasa madam tatizo hilo linahusiana na data, utaletewa. Mfano, nimechukulia mfano tu, umeletewa data nyingi zipo kwenye Microsoft Excel. Watu wanataka kujua mambo mbalimbali kwenye hizo data. Data za mauzo mfano, au data za wagonjwa kama ni kituo cha afya. Wanataka kujua pengine tumetibu wagonjwa wangapi ndani ya wiki hii, na wengi ni jinsia gani, na wanatokea maeneo gani, wanatokea kitongoji kipi, na wengi ni umri upi mpaka umri upi, na wengi wanaripoti matatizo ya aina gani, wanaumwa magonjwa gani. Hiyo ni problem wamekuletea wewe, wamekupa na data kabisa, zipo kwenye Excel.
Sasa huwezi kufanya maamuzi pale wala huwezi kutoa majibu kama huna analytical skills. So lazima uwe na analytical skills, uweze kuzichukua zile data. Cha kwanza kabisa uziingize katika software. Ukishaziingiza katika software, utumie models mbalimbali za ki analytical, model mbalimbali za ki analytical kuweza kuchambua kipengele kimoja baada ya kingine kwenye kila harufi ya data, na kisha kuja na nini? Kuja na matokeo. Sasa yale matokeo wanapokuja kuya present kwamba wagonjwa wapo kadhaa ndani ya wiki hii, waliokuja ni kadhaa, wengi wao ni jinsia ya kike, wengi wana umri kati ya miaka 20 mpaka 30, na wengi wana matatizo ya typhoid. Na yani unakuja na data ambazo zinajitosheleza. Sasa zile data unapokuja kuzipresent, unazipresent kwa kutumia method mbalimbali zinaitwa graphs. Graphs mbalimbali. Sasa analytical skills inakuhitaji wewe uwe na maarifa nayo. Lazima uwe nayo kwa sababu siku hizi yani lazima utakuwa na taasisi ambayo lazima itakuwa na data tu. Sababu unapokuwa system admin maana yake kuna mifumo pale inayokusanya taarifa. Kwa hiyo tunasema kuwa na data peke yake kwenye taasisi hakutoshi, kwamba mna information system pale, kazi yake ni kusajili labda wagonjwa wanaokuja, yani sio tija hiyo. Tija ni kwamba zile data zinazopatikana pale mnazokusanya za wagonjwa zinawasaidia nini, ndio kitu cha msingi sana hicho. So mfumo unaweza kuwasaidia kuhifadhi wagonjwa wanakuja, mnawahifadhi kwenye system na nini, wanafanya malipo kupitia mfumo, sawa. Lakini sehemu kubwa sana ya data zile zinazopatikana pale zinakuwa zifanyiwe analysis ili kujua wagonjwa wengi wanatokea wapi, wana matatizo gani, umri wao ni upi wengi. Ukishajua hayo, nao upo kwenye position ya kufanya maamuzi, ni dawa gani zinatakiwa kwa wingi ziongezwe, kwa sababu ugonjwa fulani ndio muonekano unaripotiwa sana, wengi wanatokea maeneo fulani, na unaweza ukaangalia ufanye nini. So decision ambayo inaongozwa na taarifa. Okay? So analytical skills ni skills ya msingi sana kwa system admin, lazima uwe nayo. So kuna skills nyingine ambayo system admin anatakiwa kuwa nayo inaitwa risk management. Risk management skills, na hii ndio ya msingi sana. Yaani uwe na uwezo wa kuweza kugundua hapa kunaweza kukatokea tatizo, kwa hiyo niweke sasa mitigation fulani fulani ili tatizo lisitokee kabisa. Yaani risk management. Risk ni jambo lolote ambalo litakuzuia wewe kufikia malengo, ndio maana ya risk. Yaani chochote ambacho wewe unahisi kwamba hichi kitu kitanizuia mimi kufikia malengo yangu, hicho kitu tunakiita ni risk. Yaani risk ni chochote ambacho kitakusababisha wewe usifikie malengo. Sasa ukishagundua kwamba hiki kitanipelekea mimi nisifikie malengo, maana unakishughulikia faster kabla hakijakuletea madhara. Kile kitendo cha kukishughulikia kabla hakijaleta madhara, tutasema wewe umefanya risk management, okay? So risk management maana yake ni kwamba hatua ya kwanza utambue kwamba ni vitu gani vitapelekea wewe usifikie malengo, alafu uviweze kuvirank kwamba kuna kimoja kitanitoa kabisa ndani ya malengo yangu. Yaani kikitokea iko malengo yangu yamekufa kwako. Lakini kuna kingine hata kikitokea malengo yangu hayafi, kitaniathiri kidogo tu. Kwa hiyo una virank vile. Ukishavirank unakuja kuangalia kipi ambacho ni kibaya zaidi ambacho kitakuharibia kila kitu. Unaanza kukishughulikia hicho kwa kukiwekea nguvu nyingi na bajeti nyingi na concentration ya kutosha sana unaweka kwenye hilo jambo. So risk management maana yake ni kwamba sasa katika mambo ya ICT kwamba katika mifumo ambayo inakuwapo pale, mifumo ya network, mifumo ya information system, kompyuta zilizokuwepo pale zinatawaliwa na riski za kutosha sana. Riski ya kwanza kabisa ni riski ya umeme. Kwa hiyo ukishagundua kwamba hii ni server na muda wote umeme unakatika, kile kitendo cha umeme kukatika ni riski. Kwa hiyo ili kisilete madhara kwenye kompyuta, maana umeme kukatika hafla, kompyuta inaweza kucorrupt. Maana ni riski hiyo. Kwa hiyo unaweka UPS pale. Kile kitendo cha kuweka UPS tutasema umefanya mitigation. Mitigation maana yake ile riski umeizima. Yaani umeizima isitokee, maana yake yani isiharibu. Maana umeme katika server ika corrupt, maana siku hiyo kazi hazifanyiki kwenye taasisi. Zisipofanyika maana mtapoteza mapato. Maana hapo tayari organization inakuwa inakosa uaminifu kwa wateja. Maana wateja siku hiyo itabidi wakae tu wasipate huduma. Kwa hiyo kitu chenyewe kilichotokea ni kidogo tu, ni UPS ilikosekana katika server. Kwa hiyo ukiwa kama system admin, cha kwanza kabisa uweze kutambua yani zile riziki zote ambazo zitasababisha mambo kukwama.
Ukishatambua matatizo yale, unafanya nini? Unafanya mitigation. Mitigation ni kama hivyo, unaweka UPS. Mitigation nyingine ni kama vile kuweka backup mbalimbali za backup ambazo zitasaidia kitu fulani kikiharibika, kitu kingine kipo. Hii inaitwa ni mitigation. Kwa risk management, kwanza una identify risk, kisha una establish plan of action kwamba nini nifanye hii risk ikitokea, kisha una rank kwamba risk ipi ni kubwa, ipi ni ndogo. Ile kubwa ndio ya kuconcentrate nayo, unaimonitor kila siku, unahakikisha haipandi, yani unahakikisha kwamba ile riski haileti, yani haitokei, yani haina dalili ya kutokea. Alafu hizi ndogo ndogo hizi unaweza kaziacha tu, hazina madhara. Hizi riski ndogo ndogo unaweza kufanya nini? Unaweza kaziacha. Kwa hiyo hapo unakuwa na skills ya kufanya management ya risk. Lakini ukiwa hii skills umeikosa ya kufanya risk management, of course kila siku itakuwa ni matatizo ndani ya taasisi hiyo, daily itakuwa ni matatizo tu. Kwa hiyo ukiwa na management nzuri ya risk, of course mambo yatakuwa yanaenda kila siku vizuri, matatizo yatakuwa yanatokea kwa uchache sana, kwa sababu wewe unayafanyia mitigation mapema. Okay? Lakini kuna skills nyingine ambayo unatakiwa uwe nayo kama system admin, inaitwa networking skills. Yaani wewe system admin ni lazima ujue networking. Lazima, sio jambo la hiari, kwa sababu siku hizi networking ni kitu ambacho hakiepukiki. Networking just kuweza kufahamu mifumo ya network kwa uchache, tuliachana na ile advanced networking, ile advanced network ya kwenye public WAN, kuunganisha mifumo ya wide area network, mambo ya fiber, leased line hizo sijui nini. Of course ni mambo makubwa sana hayo. Natakiwa ujue tu mambo ya kawaida kawaida tu kwamba kompyuta haipati internet, shida ni nini? Mbona ile kompyuta nyingine inapata internet? Kwa nini haipati internet? Labda configurations za IP address zimekaa vibaya, au kompyuta hii haina driver za network, unatafuta driver, au kompyuta hii haijakuwa connected na cable ya Ethernet, au cable ya Ethernet imeharibika. Sometimes hizi cable za Ethernet zinazoingiza internet kwenye kompyuta sometimes zinaharibikaga, zinavutwa vutwa, zinachomoka. Pengine hiyo cable imechomoka, kwa hiyo una terminate upya. Yaani kunakuwa na vijisababu mbalimbali unakuwa unaviweka mwenyewe kwamba pengine hiki, pengine hiki. So ili kuweza kujua pengine hiki au pengine hiki, uwe na skills za networking. Usipokuwa na skills huwezi kufanya chochote. Kwa nini kompyuta haipati internet wakati kompyuta ya jirani yake inapata internet? Kwa nini hii inakosa? So unaanza kuitroubleshoot kwanza ile ambayo inakosa, kwamba je, cable imekuwa connected? Imekuwa connected, yes. Je, inaleta data? Unaweza kujaribu kubadilisha ile ambayo inapata internet, ukatoa cable yake ukaleta kwa hii ambayo haipati internet. Ukiona tatizo linaendelea, maana ni tatizo la hiyo kompyuta yenyewe. Inaweza kawa ni operating system haijakuwa up to date. Mpaka i update operating system, install features za network. Kwa hiyo unajaribu kudili na kimoja badala ya kingine, unajaribu hiki, unajaribu hiki mpaka tatizo unakuwa umelishughulikia. Kwa nini? Networking skills. Okay? So kuna skills nyingine ya system admin, anatakiwa awe na information system skills. Maarifa ya kujua mifumo ya taarifa. Mifumo ya taarifa ipo mingi. Kuna mifumo ya kuhifadhi taarifa, then kuna mifumo ya kuprocess taarifa. Mifumo ya kuhifadhi, mifumo ya kuprocess. Mifumo ya kuhifadhi taarifa ni databases. Mifumo ya kuprocess taarifa ni management information systems, mara nyingi tunaita hivyo. So kuhifadhi taarifa lazima uwe na kihifadhio, ndio hiyo database system inakuwa mule. Ni information system hiyo, lakini database ni complicated kwa sababu query lazima uandike pale ili uweze kupata data. Sasa nani ambaye ataweza kuandika query kama sio wewe system admin? Kwa hiyo kama system admin uwe na interface ambayo umesha fetch query umezileta katika hii interface. Kwa sio kwamba unatengeneza wewe, inakuwa tayari hiyo mifumo ipo ndani ya taasisi, mifumo ya taarifa. Of course mifumo tu inajulikana, software inaweza ikawa. Sasa hiyo mifumo haitafanya kazi kila siku, kuna siku itapata matatizo, kuna siku mfumo utacorrupt. Sasa unapokuwa umecorrupt, uwe na uwezo wa kufanya uchambuzi wa huo mfumo umeharibika sehemu gani. Pengine watu wanajaribu kulogin kwenye mfumo wanashindwa kulogin, kumbe database haijakuwa started. Yaani ukienda katika server database ukiangalia status yake ipo down. Kwa hiyo unatakiwa uifanyaje? Uiamshe. Au inaweza kuwa database sometime ime experience nini error. Inatakiwa uende pale uweze kuitroubleshoot ile error kwenye database.
Au huyo user anajaribu kulogin kwenye system, huyo user hayupo, hajakuwa registered kwenye mfumo. Kwa hiyo unatakiwa ukamsajili kwenye database ili aweze kulogin. Sasa hayo yote tutafanyaje kama hujui information systems? So information system ni mifumo ya habari, databases pamoja na mifumo ya kuprocess taarifa ambayo ndio hizo management information systems ambazo ni website ninaweza kusema ambayo inatumika kwenye taasisi au mfumo wa taasisi. Information systems ni mifumo ya taarifa. Inaweza kawa ni database, inaweza kawa ni management information system, inaweza kawa ni networking, inaweza kawa ni decision support system. Of course ni mifumo ambayo inahifadhi taarifa na watu hizo taarifa zinawasaidia. Kwa hiyo wewe kama system admin, kazi yako sio kuitengeneza as well, ni kuhakikisha ina operate kila siku kama inavyotegemewa. Umefahamu? Kwa hivyo madhumuni ya system admin, yeye anakuta vitu tayari vipo. Kwa sababu kazi ya kufanya installation ya network ni kazi ambayo wanafanya kundi la watu kubwa, sio mtu mmoja. So wewe system admin una install network au LAN kwenye taasisi, huwezi peke yako. Inaweza kuwa ni kampuni imepewa tenda nafanya. Ikimaliza hiyo kazi inaondoka ile kampuni. Inakuacha wewe system admin ui maintain ile network iendelee kufanya kazi. Sasa kui maintain ndo kazi kubwa. Kwa nini? Kwa sababu kila siku unakuwa hakikisha ile system inafanya kazi, na ikitokea tatizo uweze kulitroubleshoot. Kwa hiyo hauwezi ukatroubleshoot kitu chochote endapo haujui kikiwa kizima kinafanyaje kazi. Kwa ili uweze kutroubleshoot information system ni lazima uijue ikiwa nzima inafanya kazi. Kwa hiyo ujue kuandika kodi. Huwezi kuniambia unaenda kutroubleshoot database wakati hujui kuandika hata kodi za database. Hujui kuandika SQL statement. Utatroubleshoot kitu gani pale? Huwezi kuniambia troubleshoot network wakati hujui IP address, hujui protocols za network ni zipi, hujui switch inafanyaje kazi na forward vipi frame, hujui mambo madogo madogo sana tu haya kawaida tu huyafahamu. Kwa hiyo utaenda pale utashangaa, hutafanya chochote. Kwa hiyo information system skills sio ya kutengeneza, bali ya kuhakikisha ule mfumo unafanya kazi. Okay? Kuna skills nyingine hizi hapa mbili zimebaki za mwisho, ambayo kuna project management skills. Project management inamsaidia system admin wapi? Okay? So project management, project maana ni jambo ambalo lina vijikazi vingi vingi ndani yake, afu hivyo vikazi ukakusanya ukapata kitu kimoja, tunaita ni project. Kwa project manake, nichukulie mfano tu mzuri, ni manake asubuhi unaamka, unakunywa chai, unaingia bafuni, unaoga, then unavaa, unaenda mjini, unafanya shughuli zako za kila siku, unarudi nyumbani. Mambo ambayo unayafanya kila siku hayo. Maanake hizo ni taski tano. Kuamka ni kitu kingine, kunywa chai, kwenda kazini, kushughulika kwenye mambo yako ni vitu ambavyo ni tofauti. Ukivikusanya sasa kuwa kitu kimoja, tunasema hiyo ndio project yako. Kila siku unaifanya. Kwa project yako wewe ni kwenda sokoni kuagiza mzigo, yani vile vikazi vidogo vidogo ambavyo unavifanya fanya, tunaunganisha tunapata kitu kimoja. Sasa kesi inakuja, uvipange sasa kwamba nitaanza na nini? Nitaanza na kuamka, nitafuata na kunywa chai, kisha nitaenda bafuni, kisha nitaenda sokoni, kisha nitanunua bidhaa, kisha nitarudi nyumbani. Kitendo cha kupangilia vile, tutasema wewe umefanya management ya nini? Ya taski ndogo ndogo hizi ambazo tumezitaja, umezifanyia management. Kwa hiyo in general umefanya project management, kwa sababu project ni task ndogo ndogo kushauri kupata nini? Scope moja, yani project moja. Project moja task nyingi mule ndani. Sasa zile task ndo zinasumbua. Uweze kupangilia itaanza task ipi, itaisha task ipi, na kwa muda ambao umepangwa. Nitaamka saa ngapi? Nitakunywa chai kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi? Nitaenda bafuni kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi? Kisha nitavaa kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi? Nitaenda sokoni kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi? Jumla nitakuwa nimetumia masaa mangapi? Kitendo hicho tutasema umefanya project nini? Management. Sasa ili uweze kujua nitaamka saa ngapi mpaka saa ngapi, nitakunywa chai saa ngapi mpaka saa ngapi na hivyo vingine, ili uweze kujua ni lazima uwe na management nzuri ya kuwa na skills ya management, project management skills. Uweze kupangilia mambo yako kwa kuzingatia muda na kwa kuzingatia pia kwa kuzingatia wepesi wa hilo jambo kufanyika. Unaweza kaenda kinyume nyume, Ukaamka ukaacha kunywa chai, ukaenda kuoga kwanza, alafu ndo ukarudi kunywa chai. Kwa hiyo unaangalia ni ipi ambayo itakuwa na wepesi kwako, ambayo itakupunguzia safari. Okay? Au unaweza kuamua vyote ukafanya kwa wakati mmoja. Kipindi unaamka, hapo hapo umeamka na hapo hapo unakunywa chai yako hapo, na hapo hapo unavaa hapo hapo, unavifanya kwa wakati mmoja. Kwa hiyo umechukua taski tatu umezifanya kwa wakati mmoja kwa ajili ya kupunguza nini? Muda. Na hii ni project management. Sasa haya yote ni lazima uwe na nini? Uwe na mbinu za kukusaidia wewe kugundua uanze na kipi uishie na kipi. Nimetoa mfano mrahisi tu huo. Lakini sasa vipi kama ni situation ni ngumu na mambo mengi? Of course itabidi uwe na models ambazo zitakusaidia wewe kuweka hayo matatizo yako mule. Kisha hiyo model itakuletea majibu kwamba wewe anza na task hii kwanza, alafu hii task itafuata baadaye. Hizo models ndio zinaitwa project management. So model hizo zinapatikana ndani ya project management, lazima uwe nazo kichwani. Ukiwa nazo kichwani zitakusaidia wewe sasa kama system admin katika maeneo yafuatayo. Kwanza, kuweza kupangilia mambo katika taasisi yako unayofanyia kazi. Kama kuna project imekuja ya kuinstall CCTV kamera, uweze kuangalia utaanza na kitu gani kwenye kuinstall CCTV kamera ambacho kitakufanyia wewe kazi yako yenye pesa. Utaanza na installation ya LAN kwanza, au utaanza kuweka zile kamera kwanza, au utaanza na nini? Kwa hiyo tunachokitaka sisi ni ufanisi upatikane na kazi ifanyike kwa wepesi na kwa efficiency iliyokuwa kubwa, ndio kinachotakiwa. Kwa hiyo ili ufanye mambo haya lazima uwe na project management. Kwa hiyo unaweza kuwa na skills zote kule juu: diagnostic, decision, interpersonal, communication, programming, analytical, risk management, networking, unazo zote hizo. Lakini kwenye project management umefeli. Yaani huwezi kupangilia mambo. Sasa kweli una maarifa lakini huwezi kupanga vitu vizuri, maana vitu vyako vimekaa havina mpangilio. Yaani haijulikani wewe kwenye hii kazi ambayo ipo mbele yetu utaanza na nini, utamaliza na nini. Kwa hiyo kazi ya kufanyika siku mbili inachukua mwezi. Efficiency hakuna na mambo yanaharibika. Lakini ni mtu ambaye una uwezo tu. Kwa hiyo unakuwa na nini? Na project management skills. Skills ya mwisho katika darasa hili ni operating system skills. Wewe unazijua operating system, Microsoft Windows, operating system nyingine ni operating system za open source hizo Linux. At least katika level ya beginner, angalau kwa beginner level uwe unajua tu Windows ina operate vipi, ikicorrupt Windows na troubleshoot vipi. Sababu kuna kesi unaweza kukutana nayo, mtu anakwambia tatizo dogo tu kwenye Windows, anasema tunaita wenyewe kupiga window. Tatizo sio la kupiga window, anapiga window, matokeo yake ile kompyuta anapoteza data. Yaani kama kuna mtu ana kompyuta yake na data za msingi, ukipiga window maana zile data zinapotea. Sasa kumbe ilikuwa sio shida ya kupiga window, ilikuwa ni shida ya ku troubleshoot tu ile window ikaendelea kufanya kazi. Ila unamkuta mtu mwingine kutokana na kutokuwa na maarifa ya operating system anapiga window. Sasa basi, hii operating system skills, operating system ni ngumu kuliko hata networking skills naweza kusema, au kuliko hata analytical skills. Kwa sababu analytical skills imefuata procedure. Unaanza step 1, una collect data, step 2 unafanya exploration ya data, step 3 sasa vitu vimeshakuwa kwenye step, maana kina ugumu gani? So unafuata step 2. Lakini skills ya operating system ni skills ambayo ni haina umbo, yani ni matatizo ambayo hayana umbo maalum. Hamna step za kusema sasa hii operating system inafuata step, hakuna, sababu ni matatizo ambayo ni random, haeleweki. Sometimes operating system ina behave tabia ambazo hujawahi kukutana nazo. Yaani hakuna troubleshooting moja ambayo ni nini, ni permanent. Unakuwa kusanya akili mbalimbali uweze kutatua tatizo lile. So operating system skills maana yake ni kwamba computer ni corrupt. Kunaweza kuwa na njia hata sita za kutroubleshoot tatizo moja. Njia ya kwanza una restore system, una backup sijui system, unatumia pre environment installation, pre environment installation. Unairani window katika mazingira ambayo ni pre installation, yani mazingira ambayo huja install, yani live unaweza kusema. So zipo, of course kuna tutorial nitakuja nayo hapa, nitafundisha namna ya kuingia kwenye kompyuta ambayo imegoma kuwaka, ambayo ina tatizo la ki software, solar hardware, yani tatizo tu la software, kompyuta haiwaki kabisa. Haimalizi kuwaka au tatizo lolote linalohusiana na operating system. So ipo software na ni free kabisa inapatikana, inaitwa ni pre-installation environment, hiyo ndio jina lake. Lakini Kila kampuni imeweka majina yake ambayo inapenda. So hiyo software unaitengeneza kama bootable, unaiboot computer kupitia kwenye hiyo bootable flash, alafu computer itawakia kwenye hiyo flash. Kisha kama kuna data zipo kwenye hard disk unazifanya backup, ukija kupiga Windows zile data zipo salama. Kwa hiyo sometimes kumbe kupiga Windows si tija. Tija ni kwamba je, tunataka tupate zile data zote ambazo huyu mtu alikuwa nazo kwenye kompyuta na taarifa za kwenye browser, kama alishawahi kulogin, password na username zake ziendelee kukumbukwa baada ya kuwa umeinstall operating system mpya, asihangaike kwamba password amesahau, aendelee kuingia. So utafanyaje ikiwa umepiga window ina clear the browser cache? Kwa hiyo unatakiwa uwe na zile third party software ambazo ni pre-installation environment. Okay. So operating system ni darasa pana, siwezi kulielezea kwa siku moja. Tutatenga muda tutaelezeana hii operating system. Natakuwa uwe na skills ya PC hardware and software. Uzijue operating system zote za Android hizo, sababu Android na yenyewe ni operating system. Operating system za Microsoft Windows uzifahamu na tabia zake pia, japo sasa hivi inatumika Windows 10 na tabia zake. Ufahamu pia operating system za open source ambazo ni Ubuntu, na kuna operating system nyingine ni standalone hizo na zenyewe uzifahamu, standalone operating system. Kuna operating system nyingine ni pre-installation environment. Okay, yani unatumia kompyuta kipindi huja install hiyo operating system. Nyingine zinatumika kwa ajili ya troubleshooting, nyingine zinatumika kwa ajili ya server side. Zipo hizo zinatumika. Sababu operating system inakuwezesha wewe kuinteract na kompyuta na kutumia software nyingine. Kwa hiyo zipo nyingi. Operating system za Android pia uzijue vizuri. Kwa hiyo hizi skills ndo skills za awali kabisa ambazo system admin yoyote lazima awe nazo, anatakiwa kumisi hata moja. At least ajue kufanya diagnosis. Diagnosis anaweza akaifanya kwa kutumia njia kadha wa kadhaa. Kuna diagnosis ambayo unaweza kaifanya kwa kutumia kifaa fulani. Unachukua digital multimeter unapima hapa umeme unafika haufiki, hapa umeme unafika, ndio unafanya diagnosis hapo. Kwa hiyo ile sehemu ambayo umeme haufiki pengine ndio imepiga short. Kwa hiyo hapo unakuwa umetumia diagnostic nini tools ambayo ni digital multimeter. Kuna diagnosis nyingine ambayo unaweza kaifanya kwa kutumia kifaa chenyewe ambacho ni kitabu chake. Na kila kompyuta na kitabu chake. Kama ni printer amekuja na kitabu chake. Kisome kile kitabu ili ujue tatizo fulani, basi shida ipo sehemu fulani kwenye device manual. Kama kompyuta ile haina kitabu, unaingia kwenye website ya manufacturer, anakuwa ameweka nini? Ameweka ile sehemu ya kile kitabu, anakuwa amekiweka online, kinakuwa kwa soft copy. Diagnosis nyingine unaweza kuifanya kupitia frequent asked questions ambazo zinaulizwa online. Yaani tatizo ambalo wewe unataka ulijue kwamba kompyuta haiwaki, shida ni nini? Kuna watu wameuliza sana kule online tatizo hilo. Kwa hiyo unaingia kwenye zile sehemu ambazo ni frequent asked questions. Community support pia na yenyewe inakubalika kama diagnosis tool. Community support. Ukiingia katika Google, kama tatizo ni printer haiprint, maana kuna community support inahusiana na printer hiyo. Kama ni HP basi watu utakuta wameuliza sana. Lakini diagnosis nyingine unaweza kuipata kwa user mwenyewe, anakutajia kwamba hii ilikuwa inafanya kazi hivi, sasa hivi haifanyi kazi, unakuwa ushagundua. Kwa hiyo diagnostic skills ni skills ya kugundua tatizo. Sasa lile tatizo utaligunduaje? Kwa kupitia frequent asked questions, then device manufacturer manual, then community support, then kutoka katika user mwenyewe, mtumiaji wa hicho kifaa. Okay? Lakini decision skills na yenyewe ni muhimu sana, itakusaidia wewe kufanya effective decision na timely decision. Ni maamuzi ambayo yamefanyika kulingana na muda huo huo ambao tatizo limetokea na response. Nyingine tulisema interperson, uwezo wa wewe kuwasiliana na watu wengine. Of course unaweza ukawa ni mtaalamu sana, lakini kumbe kuongea na watu huwezi, watakuwa wanakuchukia, wanakutenga. Of course itakuathiri kwenye utendaji wako wa kazi na mambo yanaweza kuharibika. Communication skills ni kitendo cha kupass taarifa kwa kutumia njia ambazo zinapaswa kufuatwa katika taasisi. Unatakiwa upite wapi na wapi ili upeleke tatizo lako. Okay, so wewe kama system admin ndio utakuwa una Yaani ndio wewe matatizo yote yanakuja kwako. Sasa lazima uyapeleke kwa watu ambao wamekuzidi kule, kama ni viongozi na nini. Sasa wale kuna namna ya kuwaendea kulingana na taasisi hiyo, taarifa unazipeleka vipi, kwa barua, kwa mdomo, na unapita wapi na wapi. Sasa sometime ukienda ndivyo sivyo, unaweza kuonekana huna adabu, huna nidhamu, kutokana na namna ambavyo matatizo yako unayawasilisha na nini. Lakini ni mtaalamu mzuri tu, sema tu umeshindwa kuelewa matatizo yako yapitishe kwenye tunnel gani mpaka yafike kule juu. Communication skills, kwamba taarifa hii inatakiwa ni haraka sana ya kufanyia haraka, yaani itakuwa ifanyiwe haraka sana maamuzi. Ukipita huku chini huku itachelewa. Kwa hiyo unakuwa na sababu za kwenda nazo kule juu kwamba hii ni jambo ambalo litakuwa lichukuliwa hatua leo leo, ndio maana nimekuja moja kwa moja. Kwa hiyo unakuwa unaeleweka kwamba upo serious na kazi zako. Okay? Programming skills tumesema hasa kwenye upande wa server side itakusaidia wewe kuweza kudili na mifumo ya information system ambayo ipo upande wa server side, networking na mifumo ya databases, hiyo mifumo ya management information system, zile server zake sasa muda wote zinaweza zika corrupt. Iki corrupt inatakiwa ifanyie programming ili ifanye kazi, ui troubleshoot. Na ku troubleshoot maana yake unaingia kwenye software, kuna code sometimes unaziandika na nini na nini. Sasa huwezi ku troubleshoot kama hujui programming. Of course kama hujui programming itakuwa ni tabu sana kuwa system admin, yani utapata tabu. Ina maana mfumo corrupt huwezi kufanya kitu mpaka umuite mtu. Sasa inakuwa haina maana kuwepo pale system admin alafu anaitwa mwingine analipwa wakati wewe upo. Kwa lazima uwe na maarifa ya programming skills, hasa zile language ambazo zinatumika sana kwenye mambo ya server side. Linux hiyo lazima ujue, na sana sana Linux operating system, Java, na language za kidatabase. Hiyo ndio mifumo ambayo ina run sana kwenye server side, na language za networking pia. Okay. Tumesema analytical ni ule uwezo wa wewe umeletewa taarifa, watu wanataka majibu, uweze kuandaa report na nini. Sasa yote hizo ni analytical. System admin unaletewa kwa sababu ndio unaaminika, unajua kompyuta. Sasa report ataandaa nani? Kwa hiyo report ile inaandaliwa katika hali ambayo kwamba ni professional. Data zinafanywa analysis na zinaonyeshwa pale analysis ulizozifanya katika hali ambayo kwamba ni professional. Analysis ni kwamba unatoa report, unaonyesha data, observation ulizozifanya katika data zile, unakuja kutoa na suggestions zako kwamba kutokana na data hizi wagonjwa wengi wanaokuja hapa kwenye kituo chetu wengi ni wanawake na wengi wanaumwa typhoid, kwa hiyo ziongezwe dawa za typhoid. Kwa nini? Kwa sababu kwenye grafu tunaona hapa wanawake ndio wengi. Unaona grafu inavyoonyesha, wanawake ndio wengi na wengi ni umri kati umri fulani na umri fulani na wengi ni wajawazito. Kwa hiyo dawa za typhoid ziongezwe. Kwa hiyo umefanya decision kutokana na nini? Na analysis iliyofanyika. Nani atakuwa kufanya hiyo kazi? System admin. Kwa hiyo anakuwa na analytical skills. Risk management ni kwamba anytime matatizo yanatokea kwenye taasisi yanayohusiana na mambo ya mifumo, ina corrupt, haifanyi kazi, inakufa, ina misbehave na kila aina ya matatizo. Sasa ya matatizo yote lazima kuna dalili zake zilianza mwanzo kabla hayajatokea. Sasa zile dalili zile unazizima. Kitendo cha kuzima utakuwa umefanya mitigation. Na ukifanya mitigation umefanya risk management. Umeidentify matatizo, umeyarank, umeweka mitigation plan. Zile sehemu za kuweka UPS, umeweka UPS. Okay? Kuna sehemu lazima UPS iwekwe. Zile sehemu ambazo inaonekana kabisa kuna cheche cheche pale za umeme, switch sometimes inaweza kawa inajizima ikitokea shoti. Kuna baadhi ya sehemu ikitokea kishoti kidogo tu switch inajizima. Sasa switch ijizime afu kwenye server hamna UPS, tatizo kubwa sana hili. Kwa hiyo una troubleshoot kile kitendo cha switch kujizima. Unamwita mtu anayehusika na umeme anatengeneza pale. Utakuwa umefanya mitigation. Yaani ile risk umeizima. Okay? Networking itakusaidia wewe katika mambo ya networking, information system kwenye kuchambua mifumo ya habari, project management kupangilia kazi zako, na operating system skills kwa ajili ya kusaidia hasa kwenye upande wa server side. So, kama kutakuwa na swali utauliza kwenye comment hapo chini na tutaweza kujadili kwa pamoja na nitaweza kulitolea majibu.